جايينك يا شام، جايينك يا شام، لندوس الأسد وندعس على النظام. جايينك يا شام.
Taarifa za hivi punde zinasema kwamba waasi wa kundi la Hayat Tahrir al Sham maarufu kama HTS tayari wamelizingira jiji la Damascus nchini Syria. Jiji hilo ndipo yalipo makao makuu ya taifa la Syria linaloongozwa na Rais Bashar al Assad. Kitendo cha wanamgambo hao kulizingira jiji la Damascus kinamaanisha hakuna sehemu ya ardhini iliyosalia kwa maofisa na vyombo vya ulinzi na usalama nchini Syria akiwemo Rais Assad kuweza kuwatoroka waasi hao zaidi ya kutumia njia ya anga ambayo pia ni hatari kwani ndege ama helikopta zinaweza kudunguliwa. Tangu kuanza kwa operesheni ya HTS Jumatano ya wiki iliyoisha, walianza kwa kuutwaa mji wa Aleppo, Hama, Homs na sasa wameizingira Damascus katika pande zote na sasa wamebakiza takriban kilomita 15 kutoka kila upande kufikia ilipo ikulu ya taifa hilo. Kundi hilo linaloongozwa na Abu Mohammed al-Jolani linapingana na utawala wa Rais Assad kwa kile linachokidai utawala huo ni wa kimabavu na unaokandamiza haki za raia nchini Syria, na hivyo kiongozi huyo amesema lengo lao ni kumng'oa madarakani pindi watakapofanikiwa kuingia ikulu ya taifa hilo. Hadi sasa taarifa zinadai mke wa Rais Assad na watoto wake wameshaikimbia nchi hiyo kwenda nchini Russia katika taifa linaloongozwa na rafiki yake wa karibu Vladimir Putin. Mbali na familia ya Rais Assad, maelfu ya wakazi wa Damascus wakiwemo ndugu na jamii ya kabila analotokea rais huyo wameanza kuyakimbia makazi yao wakati waasi hao wanapokaribia mji wa Damascus. Watu hao wamevuka mipaka na kuingia nchi jirani ikiwemo Iraq na Lebanon. Baadhi ya vyombo vya habari nchini humo vimeripoti kuwa baadhi ya wanajeshi na maofisa wa vikosi vya ulinzi katika serikali ya Assad, baada ya kubaini kwamba vikosi vyao vimezidiwa uwezo, wameanza kujisalimisha na kuungana na waasi hao. Hadi sasa wananchi wanaopingana na utawala wa Rais Assad wameingia mitaani kuandamana kupinga utawala huo, wakati huu ambao wanamgambo wa HTS wanazidi kusogelea katikati ya jiji la Damascus. Kwa kipindi kirefu, Russia imekuwa ikimsaidia Rais Assad kupambana na vikosi vya waasi hao. Hata hivyo, uwepo wa vita ya Russia na Ukraine imeonekana kumnyong'onyeza na kumpunguza nguvu Rais Vladimir Putin, jambo lililowapatia waasi nguvu ya kuiteka miji mikubwa nchini humo. Hadi kufikia saa 12:30 jioni ya leo Disemba 7, 2024, HTS walikuwa wameshaichukua zaidi ya asilimia 70 ya nchi ya Syria, ikiwemo kwenye eneo la idadi ya watu na ambao wanamuunga mkono, jambo ambalo linaufanya utawala wa Assad kukosa nguvu. Pamoja na vyombo mbalimbali kudai kwamba Rais Assad ameshatoroka nchini humo, ikulu ya Syria imetoa taarifa kuwa rais huyo yupo ikulu na anaendelea na majukumu yake katika nafasi ya urais wa taifa hilo. Wakati HTS wakiendelea kuyakamata maeneo ya taifa hilo, kundi la wanamgambo wa Kikurdi wanaofadhiliwa na jeshi la Marekani nao wameendelea kuviteka vijiji vilivyoko kaskazini mashariki mwa taifa hilo, jambo ambalo linaufanya utawala wa Rais Assad kuendelea kupoteza maeneo yake ya kiutawala. Maeneo yaliyokuwa yamebakia kwa waasi hao kuhakikisha wameiteka na kuchukua serikali ya Syria ni pamoja na jiji hilo la Damascus ambalo ndipo kuna ikulu ya nchi hiyo na mji wa Latakia ambao uko karibu na bahari ya Mediterania. Katika mji wa Latakia ndipo kuna bandari zilipohifadhiwa meli za kijeshi kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo nchini Russia. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayoendelea katika mzozo baina ya serikali ya Rais Bashar al-Assad dhidi ya waasi hao. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.